Watatu wamefariki dunia katika matukio mawili tofauti, moja likiwa ni walinzi wawili wa kampuni ya Masa Security kuuawa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani wakiwa lindoni mjini Geita. Katika tukio jingine, Veronica Majaliwa mwenye miaka 55 ameuawa baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana. Salma Mrisho na taarifa zaidi.
Walinzi waliouawa ni Filipo Matolo na Deogratias Pascal, walikuwa wakilinda katika baa na gesi ya Rombo, ambapo mpaka kifo kinawakuta walikuwa lindoni. Wananchi wa eneo hilo wamedai kuwa si tukio la kwanza kutokea katika baa hiyo na kuiomba serikali ifanye uchunguzi kwa kina kuhusiana na mauaji ya walinzi ambao wamekuwa wakijitokeza.
Hiyo ilikuwa haijawahi kutokea, lakini sasa baada ya kuingia mwingine, hilo tukio likaanza tukio, kachinjwa mtu mwingine, na leo tena watu wawili. Naomba tu serikali ichukue hatua.
Inabidi isitishwe kabisa, ifungwe, ibadilishwe, iwe hata ijengwe hata kanisa maeneo haya, kwa sababu hichi kitendo ni mara ya pili.
Inadaiwa mnamo mwanzoni mwa mwaka huu mlinzi mwingine aliyekuwa analinda baa hiyo aliuawa, huku jeshi la polisi limewataka wananchi kutoa ushirikiano ili kusaidia kukamatwa kwa wahusika. Lakini baadhi ya wananchi walienda mbali kuhusisha matukio haya yanayotokea siku zinazofanana za Jumamosi na kutaka mwenye baa kamatwe na wengine kutaka kuchoma baa hiyo, ambapo jeshi la polisi ilibidi kuingilia kati. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Joseph Konyo anafafanua juu ya tukio hili.
Na katika upelelezi wa awali na uchunguzi hatukuona kama hata walijitetea vya kutosha. Hakuna walinzi wawili lazima kwanza wangeonekana walikuwa, kila mmoja alikuwa kwenye eneo lake na labda kila mmoja amejeruhiwa sehemu tofauti, lakini wamejeruhiwa sehemu moja. Tunachunguza.
Katika tukio lingine limetokea wilayani Mbogwe ambapo mwanamke wa miaka 55 Veronica Majaliwa alivamiwa na kuuawa nyumbani kwake, huku chanzo cha kuuawa ikiwa hakijafahamika.
Miaka itwaye Mshikimbili Mahamba, miaka inakadiriwa 85, aliyokuwepo wakati mke wake akishambuliwa, sababu alikuwa anakula chakula. Yeye kwa taarifa za awali zinaonyesha kwamba hakujeruhiwa sana, lakini nasema kwamba alipigwa fimbo kichwani, ila mpaka sasa haonekani, na taarifa zinaonyesha kwamba ametoroka. Ufuatiliaji unaendelea ili kuhakikisha kwamba anatiwa mbaroni atusaidie.
Kamanda Akonyo ameongeza kuwa matukio haya yalipungua kabisa, ila kuanzia Julai na Agosti yameongezeka, ambapo mpaka sasa ni matukio ya mauaji manne ya mapanga yametokea kwa miezi miwili, huku juhudi za kukomesha mauaji hayo zikifanyika. Salma Mrisho, Star TV, Geita.